Hello my country people. This is Director J kama kawaida, na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Leo tuko ndani ya nyumba with my beautiful and wonderful wife. Hapa ni kwake, hapa si kwangu saa hizi. Lakini you know babe, hapa ilikuwa ofisi yangu, haikuwa nyumba yangu. Wewe vile ulikuja wewe ndio ulifanyika kwa nyumba.
No. Okay, si ilikuwanga ofisi na still bado nyumba. Lakini saizi part imechukua sana.
So unajua ni mimi nilikuwa na Linet na saa ingine most of the time nilikuwa pata Linet ako na auntie yake juu ya kwenda huku na kule. So nilikuwa tu ni mimi na maboys. So nikaifanya ofisi. Najua watu wengi tena wanashangaanga hii ni nyumba, hii ni ofisi. So wakati ulikuja ndo nilimake kabisa.
Nyumba.
Wewe ndo ulimake hata si mimi. But guys, I appreciate God kwa kunipatia wonderful and beautiful wife like this one.
Thank you.
Yeah, so I'm sorry guys for hiyo maneno yenye imeongea. Najua saa ingine we are supposed to be professional in job. Reason as to why unaona tunaongea hapa ni kwa sababu tumetoka tu kwa dentist saa hizi. Siko poa, meno yangu haijafura, thank God. Singekuwa nimeweka kimask. But imepasuka mbili, zimepasuka, inauma kama sijui ni nini mbaya. So nilikuwa nimechukua hii day off nishughulikie hiyo story, but nikapata call kutoka kwa Kamacha. Babes, ili sound funny.
Ni funny. Alafu anataka ya kuone. Okay, maybe hatujui anataka kuona nini, acha afike ndio tujue.
Yeah, so the reason as to why I'm recording this video is to because ameniambia anataka kuongea na mimi. And you know guys, watu wengi kama Kamacha maybe and wengine kina Daniela na more of hao watu wenye wanakuanga maybe na wapatanga kwa ile character fulani mbaya, you understand? Wananichukianga. So they think like mimi ndo chanzo cha shida kwao, you understand?
Yeah.
So wakati ameniambia anataka kuniona, nilichukulia positive. Behind the camera is my beautiful, is my man Shaban. Sema hi.
Hajakuwa man yet.
Sema hi. Sema hi.
Ah.
Kwenda huko.
Hiyo hajakuwa man bado.
Bado, oh, bado ni kaboy. Yeah, so in case akikuja, we aende huko kwa bedroom kabisa. Kwa sababu you never know, unajua kama acha ni yule ajue kujicontrol maneno yake. Na si vizuri kuongea vitu zingine kama mtu kama Shabana hako. Unaelewa?
Yeah.
So yeah, say something. Leo salimia watu. Na waambie subscribe kwa channel yako.
Yes, hello guys. Don't forget to support us in our lifestyle channel, the J's Family.
That's all.
No, that
Amefika. Je, nilikuwa nimeambia soja mfungulie. Link amefika. Ama utakaa hapo ama utaenda kule.
Kwenda ufungulie.
Msalimie leo.
Yes, at the J's Family Road to 10K subscribers, tumefika 5K.
Karibu.
Hi, Jay.
What?
Karibu sana.
How are you?
I'm doing okay.
J, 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 J. How are you?
Mbona uko na furaha?
Kaka na princess wako. Niko na furaha.
Tuko na furaha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa OC?
Nimekuwa usi bana. Pale ukinipigia hiyo masaa yetu umenipigia. Nikakwambia unitulie kidogo.
Kabaridi kamenipiga kidogo.
Acha mimi niwaache.
Pole pole.
Asante at least.
Okay. Yes. Karibu sana. Niambie jina yako inaitwa nani? Acha tuachane na Kamacha.
Haina shida, hujanizoea kuniita Kamacha, lakini wewe.
Lakini si ulisema Kamacha ni tamu.
Lakini wewe haina shida. By the way, nimeipenda, nimekuja nikaipenda.
Unapenda hiyo jina, si ndio?
Yeah. Tabii tu niizoee Kamacha.
Yes.
Mnaita Kamacha ama Kamacha?
Kamacha. Hey, na uko na furaha leo.
Acha tu nikwambie, acha tu nifurahie. Juu yenyewe nisipojipatia furaha mwenyewe, hakuna mwenye atanifurahisha. Sasa tu umejua venye kunaenda mambo si nzuri vile.
Okay, mimi husema kila kitu inakuanga poa with time. Kama maybe yako imekuwa sawa, ni time yako.
Yote nashukuru Mungu. At least nimeona siku ya leo.
Yes.
At least leo, nilikuwa nakupigia simu nikiogopa, nikijua tu huyu sasa akiona simu zangu. Mara ya kwanza nilipiga, nikaona umechelewa kupokea. Ukaja ukaniambia kwa OC, nikashindwa huyu kweli. But yeye unajua ugonjwa kuja.
Yeah.
Lakini hata jana nilikuwa naona ni kama ulikuwa na shida ya meno bado.
Yeah, nimekuwa na hiyo issue, ilikuwa inaniuma sana.
But I thank God I'm still poa na natumia mapainkiller na zinasaidia.
Utasikia mzuri.
Karibu sana.
Utasikia poa, mimi niko poa. Mbona leo nikutembelee?
Yes, niambie.
Sasa unionange tu nikiwa mbaya ati kila wakati mimi ni mbaya. Sometimes hata mimi hufurahi.
Wewe si mbaya.
Inaendanga venye mmenipeleka.
Mimi sijakwambia wewe ni mbaya.
Lakini
In fact, wewe ndo unaonanga mimi nakuona kama wewe ni mbaya.
okay.
In fact, you are Mm-mm, mm-mm.
Haki mimi naonanga ni kama unanionea. Wai.
I really like you. I love you as my client. I respect you. So anytime you feel unataka kuongea na Director J, you feel welcome.
At least leo nimefurahia venye umenikaribisha. Wewe nilikuwa napiga hiyo simu yenyewe nikiwa na uoga, sikudanganya.
Ah.
Nilikuwa napiga nikiwa na uoga nikasema sasa huyu nitaongea. Kwanza nikikumbuka juzi jana venye tulikuwa huko kwa bibi mwenzangu tukakosana na wewe. Wenyewe tulikosana jana
Unajua?
kumbuka hata nilikuja kwa regret yake nilijipata kama by the sorry, nilijipata kama nimechukua kibeti nikakugonga.
Ah, ah.
Lakini juu ya ile hasira au watu wamenipea stress.
Eh.
Mpaka hata nikasikia ai, hadi niliamka tu yenyewe nilijipata kama nimekugonga. Sasa nikakumbuka ulikuwa sikii mzuri, but hata wewe nikaona sijui pia wewe pia saa zingine pia wewe unanileting down.
Unajua saa ingine kama cha hii life saa ingine tunaweza patana but tupatane kwa direction mbaya. Tunaweza patana kumbe ile design tulipatana haiingiani, unaona? So napata kuna mistakes hapa pale. Maybe huyu, maybe nimekukosea, unanichukulia na hiyo design ya nimekuchukulia vibaya ama vile, you understand?
Sasa nimekuja leo, nimekuja tu kuona, sina time mingi.
Karibu lakini.
Asante. Nimeshukuru kwa kunikaribisha. Leo umenikaribisha ati ukiwa na furaha.
Yeah, mimi nakuanga hivyo.
Mpaka leo at least wife yake amenikaribisha na nakumbuka last time tuonana tulikosana, tulipitana kidogo.
Okay, unajua hiyo simu yenye ulipiga, hiyo simu ulipiga for real ilikuanga ilitushangaza wote.
Tulipitana naye kidogo.
Kwa sababu nilikuwa naye huko OC. So she was like, is this the real the same Kamacha mwenye tulikuwa naye jana kuvuruga? So nikamwambia eh. Akasema kama okay, bedhe yeye ndo aliniambia kama unataka kuni meet na una roho una ubaya, why don't we meet and talk? Sisi wote ni watu wazima. Unaona?
Sasa by the way, leo nimekuja kuona private by the way.
Okay.
Na nashukuru Mungu at least leo sijapata makamera zako. Ama umeziweka?
Kamera iko pale. Kamera kawaida inakuanga. Not unless uniambie hauitaki, I can handle it. But see, we are talking something genuine. Mbona nifiche kamera?
Nikaona kama nimekuja tu tuongee na wewe, ningeomba tu please kwa leo nielewe kama inawezekana. At least niongee na wewe.
Okay.
Yeah.
Bila kamera.
Yeah, bila kamera.
Okay.
Kama inawezekana je, please ninakuomba tu kwa roho safi.
Ni kuhusu nini? Ni kuhusu hiyo mambo yenu ama ni something business?
Wewe nitakuelezea.
Okay.
Nitakuelezea, but ni vizuri tungeongea kama hakuna kamera. By the way, je, hata mimi ni kama sister yako, wewe ni kama brother yangu.
Yeah, you sure.
Kuna mambo tumepita ukinikosea. By the way, kuna kwenye amekuja ukinikosea, kuna kwenye amekuja nikafanya nini?
Exactly, yeah.
Nikukosea pia.
Ukanikosea, yeah.
So ingekuwa vizuri kama kamera inaweza toka, tuongee kama mandugu na dada. Tuone watu husaidiana by the way, watu hukutana, milima ndio hazikutani.
Ah.
Today I'm in Kenya, huwezi jua kesho hata unaweza tembea Uganda tufanye nini? Tupatane.
Tukule huko mnakulanga nini chakula?
Yeah, mkule matoke, njugu. Tusherekee.
Bella, since she's our client na amesema utoe kamera, unaweza toa.
So, si kwa ubaya, please.
Acha ni pause hii sauti cause nilikuwa nimeweka hapa kama ni sawa.
Pause, pause basi. Asante at least leo umenielewa. Wewe venye unakuanga mgumu wewe.
Ah, ah. Sikwangi mgumu, wewe ndo unielewangi.
Je, wewe.
Ehe.
At least nashukuru at least.
Sawa.
Na Bella sasa tupatie nini kidogo, nafasi kidogo.
Yeah. Ametoka.
Oh, ametoka.
Ametoka. Yeah. Karibu.
Asante. Je, niko na jambo imenileta na kuna venye nilikuwa naomba usaidizi wako.
Okay.
Please and please. Kama kuna venye ungeweza kunisaidia ningefurahia sana. Juu nimeangalia by the way kwa hii mambo yote. Nimeona unaweza nisaidia. Juu hata wewe ni mwanadamu. Hata umezaliwa na madada kama mimi. Hata makazini zako. Sometimes wakiona kama nimekuja kama sasa hivi venye nimekuja shwari.
Nimeona, kumbuka niko peke yangu venye niko hivi. Sister yangu ni mdogo, so najua tu bado kako shule. So nikaona ni vyema nikuje niongee na wewe, juu naona wewe unaweza fanya nini kunisaidia. At least nione venye nitakuja kuhandle hii mambo.
Okay.
Si tulikuwa naye jana kwa bibi mwenzangu, kulikuwa na father in law, whatever, sijui mother in law. Hadi mzee wetu alikuwa wapi? Alikuwa hapo. But tutoka pale baada tu kuelewana. So sometimes ukiona kama najitetea, pia mimi nafaa muangalie upande wangu. Unajua kumbuka wako wengi, niko peke yangu. Na mimi siwezi kubali wakafanya nini? Wakanilalia. Niko na ile rights zangu pia mimi za kufanya nini? Za kujitetea. Sasa leo nilikuwa nimekuja, please and please. Mimi ninakuomba tu kusema kweli. Hapana, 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 hapana.
Hapana, usipige magoti.
Please, please, please.
Amka, amka.
Please.
Amka, acha kupiga magoti. Amka.
Si kwa ubaya, sio kwa ubaya, please.
Fanya hivi, amka kwanza, amka.
Ninakuomba tu, ninakuomba tafadhali.
Amka kwanza. Usipige,
Usijali please, tafadhali nakuomba.
Okay.
Sijakuja kwa ubaya, nimekuja kwa roho safi, mimi ndio nimejileta.
Eh.
Nilikuwa ninakuomba kama inawezekana, kuna venye nilikuwa nataka tuongee unisaidie. Hii mambo juu nimekuja kuona by the way at the end of the day itakuja kunifinya. Kumbuka niko na mtoto. Kama binadamu niko na mahitaji.
Mhm.
Hata kama huyu ni mzee wa huyu mama, hata mimi amenitumia. Si ni kweli? Sasa amenitumia hiyo miaka yote.
Mhm.
Sasa hakuna venye hata mimi nitakubali kwenda hasara nikiona na macho.
Mhm.
Ninajua kuna siri zangu bado ameniwekea kidogo, nashukuru juu bado tangu nikwambie nitoe ile kitu kwa mtandao, nimeona tangu nitoe uliweza at least kufanya nini kunielewa.
Mhm.
Sasa tu nikwambia watu wanasaidiana. Milima ndiyo hazikutanangi je.
Kaa chini basi.
Milima ndiyo hazifanyi nini?
Mhm.
Ndiyo hazikutanangi.
Yes.
Wewe ni binadamu, mimi ni binadamu. Maybe hata mimi kuna siku utakuja kupata pali nikufanye nini? Nikusaidie. Ninakuomba. Kama kuna venye unaweza fanya, hii maneno ikanyagie chini.
Okay, maneno gani exactly ya Baba Gift, ya Mama Gift gani? Niambie, sijakupata bado.
Hakuna kitu jenye hujui.
Okay, najua kila kitu but sijajua kitu imekuleta hapa.
Sasa saa hizi hebu nikuulize, mara naambiwa kudipotiwa, kurudishwa kwetu nyumbani. Mara nasikia stori za DNA. Hizo zote zimefanya nini? Zimekuwa hapa. Father no jana venye uliona venye alikuja, hakuna solution yenye ilifanya nini?
Ilitoka.
Ilipatikana. Hata kama bado Baba Gift ako pande yangu, lakini imefika wakati hata mimi naona haiwezekani. Ila tu sikatai, wacha tu nikwambie tu kweli.
Ah,
Mimi wacha tu nikufungulie roho yangu kama brother yangu. Unaona hata kwa nyumba kwenyewe hatuna ile amani vile. Juu sasa kuna ka video kale ka video kenye nilitoa. Ni kama alikuwa amekaona.
yeye ndo alikuwa ameniletea. Ni maneno chache tu hakuwa ameelewa kwa yahusu.
Na ni kama
So sijui.
alafu pia wewe kushwari. Unataka sasa kumuelezea kila kitu?
Ah, sitaki kumwelezea kila kitu ila tu nafanya tu ile part yangu.
Shwari kabisa.
But ukiniambia hapa haiwezi, I can wait.
Ndio naona hata nili communicate na nini watu wa YouTube. Nikamwambia tu mimi sikuwa nimeruhusu weke nini hizo hapo. Hata nafikiria ilitolewa.
But sasa hata si YouTube. Shida iko YouTube. The way you reported, that means kidogo ilikuwa imeingilia kwa channel yangu because nilikuwa nimebakisha another two warnings. So ningepata zile warning labda ingeniletea shida kwa life yangu.
Kwa hivyo
So it was uliniingililia kidogo. That's why, but the best part ni YouTube pia wana communicating na mimi. Ni vile walinipigia time nini simu kama si yuko around. Sikuichukua mara tatu ndo wakatoa. Otherwise wangenipigia nisemee niwaelezea vile iko, ungepata nguvu ya kuitoa. But anyway, we can continue.
Oh.
Haina shida.
But I hope utarudisha hiyo kitu hapo.
Haina shida, hiyo ishaisha.
Iko poa. Nishashughulikia tu.
Tafadhali nakuomba usirudishe.
Eh?
Usirudishe hiyo kitu hapo, please and please.
Nini hiyo video? Okay, sawa.
Haki ninakuomba tu. Usirudishe hiyo kitu kijana wangu. Hata hiyo pusi tulifanya pale jana kwa nini kwa huyu bibi mwenzangu. Wewe nao kila kitu tu tu ukiweka tu ama pia hizo zote uchaweka.
Wacha nisijibu hiyo kwa saa hii. Tusiharibiane moods. Niko nini?
Lakini nashukuru juu at least leo unachukua na kamera, niko na furaha.
Ehe. Eh.
Yaani at least leo umenisikiza.
Nataka pia ufurahie. Nataka nikikuja labda next tuongee.
Haya. Sasa najua sitaki nichelewe. Juu mzee najua kuna penye ameenda ka biashara kidogo. Ndio nilikuwa tuna nilikuwa na mtime hivi.
Mhm.
Nilikuwa na mtime hivi ndio at least nipate ka time kadogo kakwepa nifike wapi? Hapa na hiyo yenye tunaongea ishi hapa kijana. Si lazima umpigie simu amwambie tena oh, sijui kama alikuwa huku, sijui ameonekana huku, si lazima.
Ah, ah.
Vitu zingine acha tu nikwambie, hata ni binadamu.
Hata si.
Vitu zingine unaziweka chini ya maji.
Okay, kama tunaongea ndio mimi nakwambia, okay, kitu inaweza fanya nimpigie simu, sikiza, kitu inaweza fanya nimpigie simu ni not unless unajua wewe ni mke wa mtu.
Sikatai.
In a one way or the other anaweza shtukia huku.
Na leo nimefurahi at least umeniita mke wa mtu. We, sometimes huwa unaniitanga majina zingine hapo.
Hivyo okay, Albanas wakati nilikutana naye alikuita your wife, his wife. Unaona?
Lakini mbona saa zingine unanitanga sijui kinyangaliko mara unaniambia haki ya Mungu.
That sijai kuita kinyangarika. Sijawahi.
Hata jana uliniita side chick.
Si,
Jana uliniita hivyo by the way.
nilisema kwa sababu wakati uko na Mama Gift, wewe ni side chick. Kwa sababu si Mama Gift ndo main chick. Wewe ni side chick. Inamaanisha nini?
Huyu sio main chick, huyu ni main bitch.
Ah.
Kwa simu kwani kwa simu ulipata ameseviwa main chick ama ulipata main?
Okay, yo wacha tusiongelee Mama Gift.
Sasa by the way tushughulike na nyemenileta juu hata masaa yenyewe yananipeleka na hiyo mtu wake ako mbali.
Mhm.
Sitaki asikie, unajua pia anaweza peleka hiyo mshene.
Hakuna mtu, ni mimi nayo.
Niangalia mako. Ndio sitaki.
Ni mimi. Kwani unaogopa nini? Kwani ni nini unafanya?
We, sasa lazima nikae na uoga juu mambo penye amenifikisha wewe.
Eh.
Lazima niogope.
Ah, ah. It's me and you.
Sasa kijana wangu, hebu nikuulize.
Yeah. Mm.
Hata mimi ningetamani sana nikusaidie. Na pia ufanye nini? Unisaidie. Sasa ati nakwambia hivi ati utanisaidia bure.
Mm. Okay.
Hata nimekuja kusikia ati hizi vitu zenye unakujanga unaniweka kwa YouTube huwa unalipwanga 200 kwa siku.
Mm. Mm.
Haki na sawa watu wanakulipanga pesa kidogo. Sasa hebu nikuulize 200 inakusaidiaje na familia yako by the way? Uko na bibi, mnaishi hata kama hamuishi ile maisha mazuri sana, lakini at least mnapata kitu ya kukula.
Mm. Mhm.
Lakini shilingi 200 ama kuna mapato ingine?
Ah, ni biashara tu, ni kazi. Kazi unaikubali vile iko.
200 per day.
Hiyo 200, 300, 100.
200. Hey. Hiyo kazi mimi siwezi fanya.
Kwani yako inakupeanga ngapi wewe?
That's why sometimes nakwambianga uko na njaa lakini
Haina shida, nimetosheka na hiyo.
usijali.
Mm.
Kazi ni kazi na lazima mtu afanye kazi.
True.
But leo nilikuwa nimekuja na idea poa. Tuone kama tunaweza saidiana.
Niambie, mimi nangoja tu, sina shida.
Sijui kama utaitikia, but maombi yangu hata mimi nimetoka kwa nyumba kama leo nimeambia Mungu tafadhali niongoze. Maybe akuguze.
Kwa hivyo wewe pia ni muombi, unaombanga?
Najua. Mimi si ati mimi ati acha tu nikwambie, kwa hii dunia sote tumeumbwa na Mungu.
Mhm.
Na hakuna mtu mwenye ako chini ya Mungu.
Mungu.
Yeye ndiye ametuumba, yeye ndiye anajua penye tumetoka na kwenye tunaye. Hata mimi kuchikana kwangu na Albanas, hiyo ni mipango ya Mungu.
Mungu.
Usiwahi danganywa ati kuna kitu kingine ati mtu anaweza kuchikanisha na mtu.
Sawa sawa.
Unacheza mtu kutoka Uganda ukuja uchikane na mtu akatoka Kenya akaenda akapeleka mali kwetu. Si rahisi.
Si rahisi ya.
By the way, si rahisi. So mimi hata sometimes nikisikianga mkisema sijui mtu sijui nini nini, mimi nawasikizanga tu, but mimi najua above all ya Mungu wako.
God ako. Mm.
Sababu leo nilikuwa nataka unisaidie juu time naona ni kama inaenda.
Mhm. Okay.
Nilikuwa naomba. Niko na kapesa hapa.
Mm.
Nilikuwa na kapesa hapa, nilikuwa nataka nikupatie. Je, mimi nataka ukae upande wangu.
Mm.
Kwa hii mambo, unajua wewe Baba Gift anaweza kusikiza, na siku hizi nimeona ni kama ameanza kuchika, ameanza yani kuona ni kama mimi najua kupima mtu na nijue huyu sasa kwenye.
Mm.
Unajua huyu ni mume wangu.
Mhm.
Sasa siku nimekaa nazo hiyo miaka ninajua huwa ninamjua ni mtu mwenye nimesoma nikamjua.
Lakini sasa hivi naona sometimes sasa hivi chenye unamwambia ndiye anafanya nini?
Anafanya.
Anafanya.
Ah, si kila kitu, lakini
Hapana wewe, siku hizi huyu mzee, mimi ndio nakwambia, na yeye ishi hapa.
okay.
Mimi ndio nakwambia huyu mtu siku hizi.
Mhm.
Nakwambia hata yeye sasa hivi hata wacha tu sikudanganye kijana wangu. Unaona sasa hizi ndoa yangu iko hivi. Sasa yuko hivi.
Mhm.
Sasa mguu moja yake iko So anytime hii ingine ikitoka kae hivi.
Nje.
Jua ni kubaya.
Umebaki peke yako.
Jua ni kubaya. Na ndio jue sasa mimi.
Okay. Ni nini hiyo? Okay, umesema uko na kapesa. Kapesa ni kanini?
Sasa niko na pesa.
Okay, unataka nikae side yako kiaje?
Taichagulia. Yaani nataka tu hivi.
Mm.
Unaona kama saizi jana venye uliona watu wenye walinishambulia.
Mm.
Kwanza tu nikwambie hata mimi nahitaji ati nikuwe na defense. Nikuwe na mtu wa kunitetea. Na mimi niko very sure ukiambia Baba Gift, unaona kama hii mambo ya DNA, hii mambo ya immigration, imagine uko na uwezo wa kusimamisha hiyo maneno.
Mhm.
Wewe mwenyewe ukiongea na Baba Gift tu hata kikando tu, si ati wakiwa pale na hao watu. Wewe unaongea, mimi chenye nataka nifanyie kazi, unaita Baba Gift, umuongereshe. Umwambie Baba Gift, tunza ndoa yako. Wewe si wa kwanza kuwa na bibi wangapi? Wawili.
Oh, yeah. Mhm.
Hii mambo ya DNA sasa ni ya kazi gani?
No need.
Hii mambo ya kunirudisha nyumbani shwari.
Mhm.
Hata mimi nikuja Kenya hii, si nikuja kama niko na mipango yangu.
Mhm.
Nilikuja kwa furaha. Mbona kusema kweli nirudishwe kama sina furaha?
Mm.
Unaona kweli ikiwa kitu mzuri brother yangu?
Okay, ni sawa. I can support mahali naweza.
Shwari mmeniweka kwa mitandao kila pahali, kila pahali, lakini hata kwanza kuna mwanamke hapa ako Germany sijui anajiitwa Lucy.
Mm.
Hey. Huyu naye sasa amenitangaza. Kwani huyu mwanamke sasa amenitangaza?
Hiyo simjui anasema nini?
Lakini mimi nashukuru Mungu juu mwanamke anapenda kukula. Atokange jikoni. Yaani atoke jikoni kila saa kama cha kama cha kama cha kama cha kama cha kama cha. Mpaka nashindwa hiyo jina ni kama cha, ni kama cha, sijui hata sijui venye anaiongeanga kama cha kama cha kama cha kama cha.
Eh. Mm.
He, yaani ni kama DJ Afro wa Germany.
Kwani kwani anakuambia nini?
Hey. Lakini huyu mwanamke ni kama DJ Afro wa Germany. Mpaka nikashindwa.
Eh.
Imagine ya sasa pia na support nirudishwe Uganda. Sasa mimi nikashindwa.
Oh, si haja kusaidia yako.
Imagine ati pia na support nirudishwe Uganda.
Eh. Eh. Okay.
Kwanza nika imagine tu hivi, nilikaa tu hivi nikaangalia tu hiyo kitu, nikaambia tu Mungu, huyu ni mwanamke kama mimi. Ako pale Germany. Kwani anadhania kutoka pale Germany kufika hapa airport Jomo Kenyatta kwani itamchukulia masaa mangapi? Unajua saa zingine ukishimba shimo, unaona ukichimbia mwingine shimo yenye unashimba, angalia wewe mwenyewe utatoshea. Ene tuachane na hiyo story.
Mm.
Sina shida na yeye.
Haina shida. Mimi pia.
Sina shida na yeye juu ile kitu napenda kukula juu atokangi jikoni. Haina shida. Na ni mchoyo juu anakanga jikoni peke yake.
Hiyo.
Anakanga jikoni peke yake. Masufuria. Kuna siku hata alikuwa ananipiga na mwiko akiwa peke yake jikoni. Yaani tumwiko.
Eh.
Hey, kama cha, kama cha. Sasa nikashindwa huyu mama. Lakini nikasema I wish tu kangekuwa karibu na mimi au kama mwanamke.
Eh. Eh.
Ningekelea hapa Kiambu paka kashangae.
Unaweza mpiga.
Huyu mwanamke nakwambia ameniharibia jina mbaya sana.
Wewe?
Lakini haina shida. Hiyo nilijua tu ni kazi yako.
Si mimi.
But haina shida.
Mimi sijafanya.
Mimi nimekusamea roho safi. Sina ubaya na wewe na sina ubaya na yeye.
Okay. Mm.
Kama mna communicate mwambie mimi sina shida na yeye.
Asante. Mm.
Sina shida na yeye. But ni vizuri hata nyinyi mnisikie.
Okay. Mm.
Nimsikize sasa. Nikapa na pesa.
Mm.
Niko na pesa. Na nimekuelezea venye nataka nifanyie.
Mm.
Kama hujaelewa.
Ah, nakusikiza tu. Okay, umesema nikuwe side yako.
Niko na pesa hapa, nataka ukae pande yangu. For sure, nisikuje kuharibu kila kitu.
Mm.
Naomba tu. Haki ninakuomba please.
Ah.
Ninakuomba je, tafadhali, tafadhali, tafadhali director.
Eh. So pesa unanipatia za kazi gani? Usumeniambia hiyo, usumeniambia tu na mdomo na nimesikia.
Director hapana. Hiyo ni kazi nimekupea.
Mm.
Hiyo ni kazi. Sasa hii ya 200 unafanyanga sile kazi.
Ni kazi sijakataa.
Sasa utalinganisha 200, ulinganisha na ile pesa naenda kupea. Sikupei pesa kidogo. Hata kama wanasemanga kama chana kulanga sijui kutoka kwa Mama Gift, mimi sio mjinga. Hata kama basi tatoa pale, najua venye lazima aishi.
Kuna yenye umejiekea?
Kwani mimi ni mjinga? Mimi si mjinga. Lazima nijue kama kuna venye nimejipanga.
Eh. Sasa unakuanga umejiekea aje? Okay.
Sikusumbue.
Eh.
Sikusumbue na usijali kukua kama nabeba wallet.
Yeah.
Mimi hubebanga wallet by the way. Kwa maisha yangu niko na pesa hapa.
Mhm.
Hapa niko na ya South Sudan. Lakini hizo utazielewa kweli ama nikupatie zile zenye?
Yeah. Eh, hii ndio gani?
Utaelewa ya Sudan? Hii ni ya South Sudan.
Eh.
Ya Garanga.
Ai, sijui.
Tena nayo na wacha tu nikupatie zile pesa zenye utaelewa.
Eh. Sasa hizo za South Sudan unafanya eh.
Kuna ya Sudan hapa, niko na ya Zimbabwe, niko na ya China.
Eh.
Sijali, mimi ni mfanya biashara, ni ile tu hata kama mnanidharau.
Mhm.
Sasa niko na pesa hapa kijana, sawa? Hii sio pesa kidogo. This is 100,000 Kenya shillings.
Mhm.
Usiogope ndovu, usiogope ndovu. Unajua hii pesa iliwekwa ndovu mpaka unaweza ogopa, haiwezi kukanyaga. Hii ni pesa.
Mhm. Okay.
So mimi nilikuwa nataka unifanyie hiyo biashara yenye tumefanya nini?
Mhm.
Tumesema. Ile pesa.
Imefika 100 kweli? Ama unaongeza nyingine hapo ndani?
Si ndio sana nakwambia hii pesa niko nayo, si mimi nimekuahidi nakupea 100,000.
Oh, unanipea mimi? Oh, nafikiri unasema uko na 100,000.
Hapana, nakupatia.
Ah, za nini hizo zote? Si ni pesa mingi?
Ni kazi nimekupea. Tafadhali Jeni, nakuomba usikatae pesa yangu.
Nikue, okay, sijakupata hapa.
Sasa nikuulize.
Nikuwe side yako kiaje exactly niambie.
Nimekwambia unitetee kwa hiyo mane. Na kuna mambo zingine utaambiwa hapa je, nataka uzuie.
Kama, hebu niambie, niambie.
Sasa ukiniambia mambo ya DNA, eh?
Ehe.
Surely hakuna vile unaweza nisaidia kuzuia nini? Mimi najua utaweza.
Okay. Niende niambie Baba Gift aamini huyu ni mtoto wake.
Utaita Baba Gift kwenye mtapatana, wewe usitaki kujua juu najua lazima atafanya nini?
Mhm.
Atafika. Mwambie there is no need. Kwani hiyo miaka 4 yenye amekaa na mimi sasa alikuwa ananitumia?
Mhm.
Unajua hiyo ni nini advice anapewa na watu huko nje hii?
Eh.
Huko nje nje.
So kama unaogopa akifanyiwa DNA, that means huyu mtoto si wa Baba Gift.
Sio hivyo, si ati si wake.
Ama unahofia.
Sio hivyo ati si wake. Sawa?
Ah, kama basi ni wake, mbona usifanye DNA?
Je,
Unajua this is a lot of money and you can use it kulea yule mtoto. Mimi kwangu,
100K huwezi lea mtoto wangu.
okay, it's a lot. Inaweza saidia mtu pale hata kama wewe wako hawezi lewa na hiyo inaweza lea mtu.
Mimi je, hii pesa unaona itakusaidia ama unaona haiwezi kusaidia?
Ah, okay. Inaweza nisaidia, lakini at the same time sijaitolea jasho, so haiwezi nisaidia.
So utakuwa umeifanyia kazi ama nini wewe elewi? Kwani uchikanishi?
Kusaliti Baba Gift itakuwa ni hiyo.
Hey, masikini yenyewe kumtoa chini na kuanga ngumu. Yaani unakataa pesa.
Sijakataa pesa, sijakataa.
Shika pesa.
Pesa ni mzuri.
Shika pesa.
Unaona? Okay, kwanza iweke kwa kipochi chako. Iweke kwanza kwa kipochi chako. Kwa sababu hakuna haja ushike pesa, weka tu kwa kipochi chako.
Tutaelewana ama?
Weka tu kwanza.
Si nakwambia nakuongezea hii pesa ifika 100K.
Haina shida. Ni sawa. Haina noma.
Yaani tena umeanza kuwa mgumu ama?
Sijakuwa mgumu, hata niko poa. Na nashukuru sana vile umekuja na uzuri na upole. Lakini kitu moja nitakwambia. I really really do love my job. Hata kama inanipatia 200, I respect that 200.
Kwa hivyo hii yangu yenye nakupea sio kazi. Si pia hii ni kazi je? Nini hiyo chanuki?
Si usikize.
Mbona utumie akili wewe?
Si usikize, yeah, sikiza, nimekusikiliza.
Nini hiyo chanuki? Nini hiyo chanuki?
Ndio nakwambia,
Hii pesa nakupea sahi. Nani mwenye ako huko mwenye atajua kana kwamba nilikupea pesa? Kwa hiyo tena ukitangaza mke wako ni mama, tumemtoa hapa. Mbona na wao chiki? Mbona uchikanishi rada?
Ndio nakwambia kushikanisha rada na shikanisha.
Sasa ndio nakuuliza, ayuko hapa si ndio?
Lakini
Si tuko hapa wawili peke yetu. Sasa nani mwingine? Kwani unataka kuniambia hii ukuta iko na masikio?
Mungu ako hapa. Sawa.
Hata kama Mungu acha tu nikwambie, hata Mungu husaidianga mwenye amejisaidia, sawa?
Na Mungu
Hakuna siku Mungu atarusha pesa kutoka pale mbinguni kuja anguka hapa.
ndio mimi nakwambia.
Lazima atumie mtu kama mimi.
Okay, sikia.
Unaona venye nimebeba hiyo pesa nikakuletea hapa.
Eh.
Huyu ni Mungu tayari. Sasa unafaa kuambia Mungu asante. Lakini Mungu anajaribu kutoka kwa ile 200, wewe bado unakwama kwa ile 200, kwa ile 200.
Sikia nikwambie. Sikia, okay, wacha niongee sasa.
Kama Mama Gift anakupeanga ngapi?
Unaona? Sikia kwanza. Umenipatia, umesema utanipatia 100,000 of which
Nakusia ati nitakupatia nakupea sahi.
sawa, of which it's a good money.
Ama nikuongezee ngapi?
Unaona? Hiyo tudili na hiyo 100. Ni sawa utanipea na nitashukuru sana. Sawa? Sawa. Lakini nahofia kitu moja tu. Unaona?
Everything yenye nafanyaga.
Yaani hata nikuje
So sikiza kwanza, naulizanga Mungu, is this good? Am I doing something good yenye nakufurahisha?
Je, just imagine hata mimi nikikuja hapa nimekwambia vizuri nimeomba Mungu.
Sikiza, sikiza, sikiza. The same same God amenipatia Baba Gift akanitrust.
Na leo nimekuja nikiwa na amani, nikiwa na furaha, nikidhania at least kuna venye utanisaidia.
Okay, in short, wacha tu nikuwe mpole, wacha nikuwe tu mtrue nikwambie, I'm sorry, I won't take the money.
Kwa hivyo chukui pesa.
No, I'm okay.
Yaani je, shwari kabisa kabisa huwezi chukua hiyo pesa.
Ah,
Je, please wewe chukua hiyo pesa. Tafadhali nakuomba.
huwezi niombea.
Tafadhali nakuomba. Tafadhali nakuomba ndugu yangu. Tafadhali ninakuomba.
Mungu ndo anaombangwa.
Je, tafadhali ninakuomba.
Si, mimi si Mungu, wewe omba Mungu.
Mbona hutaki kunisaidia kijana?
Ah, ah, mbona kama unaweza omba, si umesema unaongeanga na Mungu?
Tafadhali ninakuomba kwa heshima yako.
No, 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 no. Siwezi kubetray. Siwezi betray Baba Gift na Mama Gift on this. I really do appreciate.
Kwa hivyo hakuna siku utai ni support.
I support you. I'll support you ukifanya kitu mzuri. But the moment unaingia kwa familia wenyewe na unaharibu, I won't support you.
Nimeharibu ni nani? Sasa hapo ndio naanza kunikosea. Ni wapi penye nimeharibu?
Si umeharibu, umeingia ukapata Baba Gift, Mama Gift wakiishi maisha mazuri. Watu wamekaa miaka.
Sasa acha nikwambie kijana. Kama umekataa pesa, si ati ninakubembelezea pesa, sawa? Vizuri leo usiogopi juu hauna makamera zako hapa, sawa?
Sasa
So, kama umekataa pesa, nimekuja kwa uzuri, nimekupatia pesa, umefanya nini? Umekataa, sawa? Kama umekataa haina nini? Haina shida. Sawa? Kana umaskini yako, ngoja hiyo 200 yenye ambao unangojanga upewe, sawa?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sasa nashukuru nini? Hapo ndio nasikia maskini hakuna siku. Masikini atazidi kuwa masikini. Acha tu nikwambie, utazidi kuwa masikini ukifurahisha wa Kenya ukiniweka kwa mitandao. Utazidi kukua masikini, mimi ndio nakwambia. Na najaribu kuvuta helio, ndio nasikia hata TV kuna kwenye wezi chika, lazima uweke helio wapi? Sasa mimi naweza kulinganisha na TV. Juu yenyewe najaribu hata kuvuta helio yenyewe. Siku hizi watu walitoka analog kitambo sana. Wewe by the way uko bado nyuma wewe.
Wacha nikae hapo analog na nikae a genuine life.
Ah, sitaki story zako sasa. Kama umekataa hiyo pesa haina shida.
Now you can take your bag and leave.
Haina shida, kwani nimekuja kwako kukuamilia? Siwezi kuamilia kwako.
Kwa sababu
Siwezi kuamilia kwako kijana. Siwezi kuamilia kwako kijana.
okay.
Mimi nimejua hauwezi nisaidia lakini haina shida, sawa? Nimekuja kwa uzuri, kwa roho safi. Lakini kama umeona ni ngumu kunisaidia haina shida. Hiyo ni pesa yangu by the way, sijaibia mtu.
It's your money.
Yeah, sijaibia mtu. Na kama nilikuwa nataka nikusaidie nayo, ndio atisawache hiyo mdomo yenyewe unakuanga nayo, lakini juu umeona huwezi wacha, sasa hivi siogopi juu hakuna kamera.
That's your
Hiyo mdomo yako ndio nilikuwa nataka kufanya nini nikate. Lakini juu umeona huwezi,
Haina shida.
haina shida, sawa?
Utafanya nini?
Wacha tuone sasa, kuliko chukua hiyo pesa saidia bibi yako. Hata umpeleka tisa, hata kama ni ka salon, hata kama mbai, hata kama ni kakintu. Wewe mwenyewe ukiangalia hii kiti ni kiti inakufaa. Hii ni kiti inakufaa.
Nafurahia Mungu amenipea hiyo.
Tumia akili, wacha kuogopa akili haiwezi isha wewe. Mbona unakaa sasa kutumia akili? Mungu amekupea akili lakini hutaki kuitumia. Hati unangoja Mungu, unangoja Mungu. Naye siku Mungu atarusha pesa kuletea hapa. Kunayo siku Mungu atakurusha pesa kuletea hapa.
Asante. Asante. We,
Hakuna siku Mungu atarusha pesa kuletea hapa. Haina shida.
fanya hivi.
Haina shida.
Fanya hivi madam. I appreciate.
Madamu ako Kabete, madamu ako Kabete, acha kushinda ukinitetea madamu.
Aya, sawa basi.
Na hizo majina unakuja ukinibandika kila saa kila saa.
Sasa okay, tutaanza kugombana tena. Si nimekwambia
Sasa mimi nakugombana, najaribu kuchanua lakini akili yake fanyangi kazi.
nini nafanya sifanye kazi?
Sio nafaa niambie. Yaani uko slow, uko slow.
Fanya.
Unajua kuna zile akili ziko slow sana. Akili yako iko down sana.
Na nashukuru Mungu nilipewa hivyo.
Lakini hata bibi mwenye angekuchanua hata yeye hata basi labda hata bibi angekuwa hapa juu na nyinyi wote na kabibi yako inasema na yako nikaona ati kananirushia mdomo, kananirushia mdomo. Ati yaani hakuna siku vipofu wawili atatembea pamoja na wasaidiane.
Usiniite wife, tafadhali.
Sasa wewe nikuulize.
Tafadhali. You can walk out.
Acha kunitishia, acha kunitishia nitatoka.
I respect you.
Unajua mimi ni yule mwenye sitishiwangi.
Toka tu roho safi.
Nakwambia acha kunitishia, kama nikutoka nitatoka. Kwani hii ni nyumba ndio unashinda ukiniambia ati toka, toka, toka. Hii ni nyumba. Ndio maana ulikuwa umekuja kwangu na kuamilia kwa kiti yangu. Unakaa na stareka ako hivi, kako hivi kwa kiti. Kaka ananyorosha miguu kwa kiti yangu.
Sasa unaongea mbaya.
Sasa najaribu kusaidia venye utajisaidia maisha, unashinda hapo.
Sasa nikichukua hiyo pesa utaacha kuongea hivi.
Masikini hawezi saidika.
Nikichukua
Ukipewa saizi 100,000 ama 50, so utaongezea 50 ununue kiti ya maana. Hii ni kitu ya kuweka ndani ya nyumba.
Haja gani ninunue ya maana yenye hata sijui pesa nimekula pesa nikifurahia mwenyewe akilia.
Nimelia, umeniibia, umeniibia.
What for? That is not your money. That is not your money. It's
Sio ya umeitoa kwa mfuko ya nani? Iko kwa kibeti ya nani?
ni ya baba Gift ama mama Gift.
Ni ya Baba Gift. Kwa sababu mimi ndio nabebaga pesa ya Baba Gift.
And they struggle a lot kupata hiyo pesa. Na ndio hiyo unaenda.
Peleka ujinga na huko. Hata we tafadhali, tafadhali, tafadhali tusianze kukosanisha heshima.
Unaona, ndio hiyo unaenda ukipeana peana huko. Madam.
Kama nakula pesa ya mtu, hakuna mtu mwenye nimekulia pesa, acha tu nikwambie.
Okay, nisikilize.
Uko nani yenye naonyesha kama nakulanga pesa ya mtu? Uko nani yenye naonyesha nakulanga pesa ya mtu wewe?
Ah ah. Hebu enda, enda, enda. Ah ah.
Nakuuliza uko nani yenye naonyesha nakulanga pesa ya mtu?
Ona, ah ah, enda, enda.
Ni nini inaonyesha nakulanga pesa ya mtu kila kitu shida ukisema ati pesa ni ya Baba Gift?
Hebu fanya hivi. Ah ah. Kama hatutasikizana, hapana wewe enda.
Wacha kunisumbua. Nakulanga pesa ya nini wewe?
Ah ah ah.
Shabana.
Nimekwambia we hapana.
Nakulanga pesa ya nini? Wewe nawe achana mimi.
Bella.
Nakulanga pesa ya nini?
Ona, ona.
Toka hapa, hii mambo kukua ndani.
Wewe umekuja hapa na uzuri, hebu keti chini. Keti chini.
Hapo ndani hakuna kuketi na keti wewe. Nakulanga pesa ya nini?
Si umekuja hapa na uzuri, nini shida yako?
Nini mwanamke ananiambia nakulanga pesa ya mtu? Nimeshai kula pesa yako?
Ona.
Nishai kuja hapa nikawanyang'anya? Nishai kuja hapa nikawanyang'anya?
Una try kunihonga.
Funga hiyo mdomo yako.
Sikiza.
Wacha kunitishia.
Ah we we.
Ah, we.
Wacha amtitishi,
Utatoka nje.
Eh.
amtoi.
Get out.
Hamtanitoa.
Get out. Unachukua.
Sitatoka. Sitoki. Bella, sitoki. Achana na mimi, natoka naenda wapi wewe?
Ebu ona.
Hizi bagi yako utaokota huko nje. Tafadhali toka nje.
Tajua nini? Wacha ujinga.
Utakuja kushinda umeleta vita kwangu.
Wacha, hakuna kitu utaniambia.
Okay, ni nini unataka?
Nimekwambia komesha hiyo mdomo yako.
Nini unataka hapa?
Ufunge hiyo mdomo yako.
So umekuja hapa.
Oh, paka mmeleta sasa makamera.
Yeah, nimeleta.
Sasa mmeleta paka makamera.
Yeah.
Sasa basi mnichukue vizuri, sitoki. Nimekwambia sogea mdomo yako. Ipata adabu ya kuongea.
Sasa
Sana sana ukiniongelesha mimi. Ukiniongelesha kaange na adabu wewe. Sasa kama mwanamke wako anakuja akinitishia.
Bella.
Sasa kwa sababu uko na mwili, anaona anaweza nitishia wewe.
Bella. Huyu amejaribu kunihonga hapa.
Ati juu amepita think twice wakapata nguo ya 200, unaona anaweza nitishia. Unaona kama 200. Nimekuja kuwasaidia na pesa.
Mimi nafurahia na hiyo 200 yenye niko nayo nakaa na amani kuliko wewe.
Kitu nimekuja kuwasaidia ilikuwa ni pesa. Nilikuwa nimekuja kuwasaidia na pesa.
Umesikia tuko na shida ya pesa?
Nipe kibeti yangu kwanza, unaweza nitolea pesa kwa kibeti yangu.
Umesikia tuko na shida ya pesa?
Nipe kibeti yangu.
Mimi nikuibia pesa yako? Umesikia tuko na shida ya pesa?
Nonsense.
Tushikuja kwako kuomba chakula.
Kuna vitu mtaniambia, si mlikuwa mnajifanya mnanitoa nje.
We, hebu amka uende.
Siamuki.
Amka uende.
Sasa ulikuwa umekuja kufanya nini?
Siamuki.
Bella.
Agenda yake ilikuwa imekuwa nini hapa?
We, fanya hivi.
Acha na kibeti yangu, nataka kuiba pesa, so umezikata.
Ona. Enda.
So umekata pesa yangu.
Enda.
Toka nje na uzuri tu.
Acha kunitishia wewe.
Okay, story yako imeisha. Asante sana kwa kunihonga. Nimekataa hongo yako.
Haina shida, ulikuwa unataka ni hilo, unasikia aibu. Unataka.
Aibu ya nini?
Unataka.
Aibu ya nini?
Unataka. Mbona mnanyang'anya kibeti yangu mnaiweka huko? Mbona mnachukua kibeti yangu mnaiweka huko?
Tunakuzindikisha utoke nje.
Sasa niwaambie, nimeshika pesa mingi sana, achana na hizi zenye ambao umeona hapa.
Ni sawa na hiyo pesa umeshika mingi, imefika wapi?
Achana na mimi wewe. Wacha kunichika, wacha kunichika wewe.
Imefika wapi? Kuna tumeshika pesa na tujionyeshe.
Wacha kunichika.
Toka nje tafadhali.
Wacha nikwambie, wacha kunichika wewe.
Toka nje, toka nje.
Hakuna kitu unanitoa wewe.
Ah. Toka nje.
Toki.
Nini mtu anakwamilia kwangu?
Hakuna ndio unanitoa, wewe ndio umenileta.
Toka nje, chukua hizi vitambaa zako.
Wewe ndio umenileta. Kama ni kutoka natoka nikitaka.
Kuna kitu kingine yako hapa?
Nonsense.
Toka. Tena nataka kulala, ni usiku. Toka.
Nimekwambia sitoki. Yaani masikini wawili mnakaa kwa nyumba moja na hakuna mwenye anaweza saidia mwingine akili mpate pesa. Ona venye mnakaa.
Tajiri, enda tafadhali.
Sawa. Eh, wachana mimi kwanza.
Toka nje.
Kwenda wewe.
Toka.
Haina shida.
Ona.
Mnajifanya mnajua sana.
Enda. Enda.
Wewe stupid. Kwenda kabisa. Ni nini?
Kumbe hiyo furaha yote ilikuwa ya she was after something and I knew it.
Mimi nikwambia kama basi ni mtu mzuri.
Okay.
Patieni simu yangu.
Nini?
Patieni simu yangu.
Ah ah, si utulie.
Simu yako gani?
Patieni simu yangu. Nonsense.
Katululu nimekuibia.
Yaani mnaiba paka katululu. Hata hamna adabu.
Kwani tajiri anatembea na katululu?
Yaani mnaiba paka katululu hata hamna adabu. Na najaribu kuwasaidia.
Tajiri?
Wewe tu nikwambie, pesa si ati masimu.
Tajiri anatembea na katululu?
Kama ukijua pesa sio simu. Yaani unaficha paka katululu chini ya pilo na nimekuletea 100,000, halafu angalieni.
Sawa basi.
Hiyo tululu unatembeanga nayo nini?
Kwendeni kwanza mkaoge.
Si 100,000 ununue simu.
Unaogopa kutumia maji?
Sawa, karibu sana tena. Asante. Enda. Nasukuma mlango ya nyuma. Ai.
Okay, watu wengine sio kukaribisha haki.
Eh? Si wewe ulisema tumuite huko.
Okay.
Yeah.
Venye alikuwa anaongea, alikuwa anaongea ni kama mtu mwenye amerudi kwa akili zake. Lakini kumbe
Okay. So sijui hata niseme nini. Amekuumiza?
Ameni stretch kidogo. Ngozi. Anyway.
Najua ukijaribu kupiga mwanamke saa ingine ukiwa mwanaume inakaa ni kama yeah, but guys, we appreciate a lot. Thank you. Ulikuwa hujakata?
Sasa ningekata. Kwani wewe mtu wa kuaminika? Ningekataje?
Okay. Hapo ni poa.
Ningekataje?
So guys, we appreciate a lot. I don't know. Kata tu.